Naam, wapenzi watazamaji wa Talent Online TV, tuko na semaji la wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Kwanza amependeza kama unavyomuona, kanzu yake nyeupe kabisa, anakwenda kula daku. Nadhani leo hautakula daku kwanza, eh?
Simba inakupa kila kitu mtu, inakupa pumzi, inakupa chakula, inakupa maji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ushindi ambao tunaupata hii leo inakupa kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukaridhika ukalala na ukaamka ukiwa vizuri kabisa.
Au sio? Hongera kwa ushindi. Mimi sitaki nigusie mambo ambayo yote yametokea huko. Udhaifu ambao tumeona kwa Orlando, wewe kama msemaji, lakini pia umeutazama ule mchezo. Vipi unamwambia nini Pablo?
Hayo sasa ni ya kiufundi, ni ya mwalimu mtaalam Pablo. Mimi binafsi sijaona udhaifu wowote wa Orlando. Walikuwa bora hii leo, wamecheza kwa ubora wao, walikuwa na nidhamu kubwa ya ulinzi, lakini mwisho wa siku Simba tumetimiza wajibu wetu, tumeupata ushindi wetu ambao tumeusaka kwa takriban wiki nzima. Kwa hiyo hawakuwa bora, wamefanya kila kitu katika, hawakuwa dhaifu, wamefanya kila kitu katika ubora wao, lakini Simba tumekuwa bora zaidi yao, tumepata ushindi.
Au sio? South tuna uhakika wa kupata ushindi wa bao ngapi?
Tunakwenda kupambana nao huko huko South. Safari hii hatutarudia makosa, hatutafanya makosa. Tumeshapoteza robo finali mbili, moja wapo tumepoteza katika ardhi ya Afrika Kusini. This time around tunakwenda wakitofauti kabisa. Tunaenda tukiwa na akili timamu. Mtu timamu yoyote harudii kosa mara mbili. Mtu ambaye amekamilika hafanyi kosa mara mbili. Tunalikubali kosa la Kaizer, halitajirudia kwa Orlando. Tunakwenda Afrika Kusini tukiwa kamiligado, tunakwenda Afrika Kusini tukiwa na moyo na morali kubwa ya kwenda kupambana. Tayari tuna advantage ya ushindi hapa, japo watu hawajaridhika na ushindi huo, lakini mimi niwaambie tu wana Lunyasi, ushindi ni ushindi. Tumetimiza vitu vitatu kwenye ushindi huu. Kwanza, kwa Mkapa hatoki mtu. Tumeendelea kuupa heshima uwanja wetu huu, tumeendelea kutetea uwanja wetu huu, tumeendelea kuifanya serikali ione kwamba haikupoteza fedha zake kujenga uwanja huu. Hilo ni la kwanza. La pili, tumepata ushindi. Hilo ni kitu muhimu kweli kweli. Cha tatu, hatujaruhusu bao, ni kitu muhimu kwenye michezo ya mtoano. Kwa hiyo sisi kama Simba tumeridhika na hiki ambacho tumekipata na tunafurahi.
Mimi niseme sina la ziada, nikushukuru Ahmed Ally. Umechoka, natamani niongee nawe mengi sana, lakini kapumzike.
Mengi umeyatoa wapi hayo?
Nayo mengi ya kuzungumza na wewe, ila kapumzike.
Mimi bana, kupitia Talent ni washukuru sana mashabiki wa Simba. Wameujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumewaita, wameitika, na hiyo ndo maana halisi ya kuwa mwana Simba. Mwana Simba ni lazima popote ilipo timu yako ya Simba ije uwanjani. Kama kwenye hamasa watu wanafurika, wanakuwa wengi, tunazunguka huko Chanika wapi sijui, watu wanajaa wanakuwa wengi. Kwa nini wasijae kwenye mechi ya burudani, mechi ya kuitafuta nusu finali? Kwa mimi niwapongeze wana Simba, niseme tu kwamba mmetuonesha ukubwa.